Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Leo siku ya Ijumaa, Ramadhani huenda ikatuacha ndugu zangu. Ni hili siku ya leo ya Ijumaa, ndugu zanguni, kuna mambo mengi sana yamepitika ndani ya nchi yetu ya Kenya, hususan hata hapa kwetu Mombasa. Kwanza tunaanza na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yale anayoyafanya ndugu zanguni ni sarakasi ya kwamba mimi naona Rais William Ruto na makamu wake wa rais Bwana Gachagua wanachelewa. Haya mambo walipochukua urais, alipochukua hatamu William Ruto, angelikwenda ndani ya bunge kama vile vile Magufuli ama kama vile vile South Africa, akamtable ndani ya bunge Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, hizi pesa zingerudi na hii Kenya haingekuwa na matatizo. Lakini leo Raila anahangaisha nchi, Raila anahangaisha nchi, serikali ikimwangalia, na fedha nyingi sana ziko nje ya nchi, lakini raia hawaelewi, wanapikwa na Raila Odinga kusemekana oh, serikali haina pesa, na pesa mmezichukua nyinyi kina Raila na Uhuru, eh? Hizi pesa takana zirudi, na tuliona mpaka uwanja wa ndege watu wakibeba madola wakipeleka nje, eh? Ruto hatuelewi sisi Ruto, watuambia hii story zako wewe na Gachagua ni hii ya sei, hatuzielewi sisi. Tulikuwa tunataka kama sisi wa Kenya walalahoi, tunataka Uhuru akamatwe, Raila akamatwe, ama hizi fedha zao zifriziwe. Pandora pesa zilikwenda vipi, eh? Kama ndugu yetu Ichung'wah ana table ndani ya bunge anasema 6.1 zilichukuliwa za Telecom na Raila, eh? Vipi hizi pesa hazirudi? Sasa basi nyinyi mwatuonyesha sarakasi kina Ruto, kwa sababu hawa wamechukua wameenda, na nyinyi mtaregesha uchumi baadaye, mwataka kwenda na nyinyi mchukue mwende. Kwa nchi twenda vipi sisi kama nchi? Hatuendi namna hiyo. Ni Uhuru akamatwe, hizi pesa zirudi, na Raila akamatwe, pesa zirudi. Hapo ndio pata kuna na njia mwafaka. Lakini msituletee story Gachagua, oh tulikwenda kule sijui pesa hakuna, mapanya. Sisi tunataka Raila akamatwe, Uhuru akamatwe, sio watu wachange pesa watu wamnunulie Uhuru kondoo wake. Hizi pesa zetu zilizopotea nani atatuchangia? Eh? Ndugu zangu, tuweni wa kweli bosi, tuweni wa kweli. Sisi tunataka Bwana William Ruto na ndugu yetu Mheshimiwa Gachagua, tunataka watebuliwe ndani ya bunge la kitaifa kina Uhuru, waregeshe hizi pesa, waregeshe pesa kama vile vile Malema alivyotable kule kumtebulia Bwana Jacob Zuma, na wewe Uhuru wabunge wa table ndani ya bunge kuhusu Uhuru na Raila, hapo ndo tutapata natija. Lakini mtuletea story zenu sijui nini na nini, hii ni hii ya sei, hatuzitaki sisi Ruto hizi story, hatutaki story hizo sisi Ruto. Sisi tunataka pesa za Mkenya zirudi. Leo Kenya haijafikia namna hii, eh? Ati wafanyikazi wakosa kulipwa na pesa zimechukuliwa na hawa na nyinyi mwawaangalia, eh? Ruto aingia akilini hii boss. Hiyo ni hii ya sei, hatutaki. Tunataka Raila akamatwe, Uhuru akamatwe. Pili, ndugu zanguni, mimi nashangazwa na county government ya Mombasa. Wanatuambia wanatufanyisha public participation, lakini si public participation. Hii ni baraza wanaofanyishia raia. Hata leo Ijumaa Tononoka wanafanya baraza, si public participation. Ward administrator atanijibu nini mimi? Masala ya barabara na uchumi ataniambia nini ward administrator? County administrator ataniambia nini? Hii ni public baraza wanaofanyishia wananchi, wanawahadaa wananchi. Mimi nasikitika Mheshimiwa Abdul Samad, County Secretary wa County Government ya Mombasa, na Bwana Francis Thoya, nyinyi mwahadaa wananchi kuwafanyisha public baraza, si public participation hizi mnazozifanya. Hizi ni public baraza. Bwana Francis Thoya, mimi nilikwambia safari hii chuma unacho. Bwana Abdul Samad, chuma unacho. Kwa sababu hizi public baraza mnazozifanya nyinyi kuhamasisha wananchi ni feki. Hizi ni public baraza, hata hazina umuhimu wowote.
Nyinyi mwachukua watu mwapatia pesa wajae kwa maholi, lakini hazina natija yoyote. Ni public baraza, si public participation. Wewe jamaa na public participation wewe Francis Thoya. Leo mwatuwekea ward administrator na county administrator atazungumza nini kuhusu mambo ya uchumi na mambo ya county? Nyinyi msifanye tu wajinga boss. Francis Thoya na Mheshimiwa Abdul Samad. Hii ni public baraza. Alafu sisi tunashangaa wanaharakati wako wapi? Wanaona mambo wananchi wanavyochezewa, ndio tukawaambia haya mashirika yanafanyia kazi county government. Jana tumeona ndani ya Mikindani public baraza, si public participation, public baraza. Leo zinafanyika Tononoka public baraza, si public participation. No, not public participation. Ni public baraza. Na hizi hazina natija yoyote ya kwamba wao wanajipiga kifua wanafanya si public, hakuna public participation. Hii ni public baraza. Mwisho tukizungumzia ndugu zanguni, ni masikitiko makubwa sana ndani ya Mombasa mambo yanayoendelea ni mazito, kwa sababu tunaona katika Kenya Port Authority kuna ndugu zetu wengine walisimamishwa. Kusimamishwa, huyo aliregeshwa na kina Manduku. Huyu bwana aliregeshwa na kina Manduku, tutakuja ieleza hiyo story. Na yule bwana aliompeleka Sang, alimpeleka bwana Ruto Kisumu, pota Kisumu, na bwana Ruto alipokuja kupata UMD naye akampeleka Shimoni. Huyu pia alikuwa ni fisadi, ni fisadi. Kwa hiyo hii poti tunataka ifanywe auditing, kwa sababu wako watu wengi walipatikana na kashfa na wameregeshwa ndani ya poti, lakini wengine wao mbona hakuregeshwa? Hii mambo ya poti tutaizungumzia wiki ijayo, ni mazito. Kuna nakala na nasubiri nikipata masala ya poti tutayazungumzia kwa undani. Watu waliofuja pesa nyingi sana ndani ya poti wameregeshwa kazini, tutaizungumzia wiki ijayo mambo ya poti. Lakini ndugu zangu, mimi niko hapa ya kwamba leo mkazi wa Mombasa County hajitambui wala hajijui. Tunaona shida zinazomkabili mwananchi wa Mombasa County ni nyingi mno, ndugu zanguni, lakini tunaona wabunge tulionao ndani ya Mombasa County ni kama ambaye siasa zishaanza, siasa zimeanza, siasa zimeanza, kwa sababu tunaona mashindano ya kufuturisha raia yameanza ya kisiasa ndani ya Mombasa. Na mimi nina hakika kuna wengine wanafuturisha watu, lakini miaka 5 inayokuja inshallah hawatarudi katika nyadhifa, hawatarudi katika nyadhifa. Wao walishe watu kadri wanavyotaka kulisha watu, lakini hawatarudi katika nyadhifa zao. Wamebahatika wakapata hiki kicheo, basi na wao waonekane ni binadamu, lakini hawana lolote watakalofanyia wananchi. Ndugu zanguni, tuna matatizo ndani ya Mombasa ya kwamba vijana wengi hawana ajira ndani ya Mombasa County, na county government ya Mombasa walipewa mgao mkubwa sana kuhusu masuala ya blue economy. Hizi pesa zilienda wapi? Na nani atakayehoji hizi fedha zilikwenda wapi? Ndugu zetu wa Lamu walipopata hizi fedha waliwapeleka vijana wao Tanzania kwenda kusomea ubaharia. Mombasa pesa hazijulikani zilienda wapi. Leo Mheshimiwa Abdul Samad umeingia katika chungu cha moto katika county government ya Mombasa. Leo wafanyikazi hujawalipa miezi mitatu, wafanyikazi miezi mitatu hujawalipa na Ramadhani hii wala nini? Ndio nikawaambia mwatu wa chakacha, mwatu wa chakacha mwaeka vugo, si ndio haya sasa jamani, niliwaambia ndugu yangu Salim wa King'orani, niliwaambia nyinyi mwatu wa chakacha mwaeka vugo. Mheshimiwa Abdul Samad si kiongozi. Leo miezi mitatu mfanyikazi wa county government hajalipwa, na Ramadhani hii yuala vipi, yuajikidhi vipi? Jamani, matatizo.
Alafu akwambia oh, tumeweka rates. Rates nini wewe? Na lipa wafanyikazi kwanza. Hujalipa wafanyikazi wasema nini wewe? Ndugu zangu, tuna matatizo Mombasa ya kwamba, ndugu zangu, wallahi ni masikitiko makubwa. Viongozi bado niko kwa viongozi wa Mombasa County. Mombasa County hususan wabunge wanasikitisha, wanakimbia watu wao, wanahama miji kwa sababu washapata. Alafu wakati nakwambia sasa bado miaka 3 hii, mwaka wa pili twamaliza wa kura, miaka 3 watarudi tena huko.